Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea katika faida za moja katika ibada ambazo kwamba tumewekewa, nayo ni saumu, kwamba saumu ina na faida ya kiafya au ya kitiba. Atuambia sumu tasihu, fungeni mutapata afya. Na alhamdulillah leo imeonekana namna gani saumu imekuwa ni tiba ambayo kwamba haina badali. Leo kuna hospitali zimefunguliwa hazina matibabu, matibabu yake funga. Kuna wenye kufungishwa masaa 3, kuna wenye kufungishwa masaa 6, kuna wenye kufungishwa masaa 8, kuna wenye kufungishwa masaa 12, kuna wenye kufungishwa mpaka masaa 18. Yaani yeye muhimu afungishwe kwa sababu kuna vidudu fulani ndani ya mwili, sababu yake ni kupata kula. Visipopata kula, visipopata chakula, visipopata maji, vakosa energy. Vikikosa energy kwa muda fulani vyafa. Na angalia, wamegundua hivi sasa matabibu kwamba mwili wa mwanadamu, kwa nini tumewekewa saumu ya Ramadhani? Saumu ya Ramadhani kwamba kuna vidudu ndani ya mwili wa mwanadamu, hivi vidudu haviwezi kuishi miezi 12, yani haviwezi kuishi mwezi mmoja bila kupata kula, lazima vipate kula kila siku. Vikikosa mwezi mmoja tu vyafa. Ndio tukaambiwa tufunge mwezi mmoja katika mwaka. Hivi vidudu hivi ni special. Wewe ukifunga siku 2, 3, 4, lakini ufunge kwa muda wa siku 11. Manake kile kivikitaka kuhuika havipati nafasi, tayari ushaanza tena siku ya pili. Kile vikitaka kuhuika wewe upata siku ya tatu mpaka siku 29 hivi vidudu vafa. Kuna na vidudu vingine hivi navo hufa kwa kila baada ya siku 15, ndo tukawekewa kufunga zile ayyamul bidh. Ayyamul bidh tumewekewa faida, kuna vidudu fulani vafa kwako wewe katika mwezi. Ukikaa mwezi mzima wewe wala havifi vidudu kama hivi, vinakuletea maradhi. Lakini ukiwa utafunga siku 3 katika huu mwezi waviua vidudu kama hivi. Na pia nikupe faida, kwa nini tukaambiwa tufunge ayyamul bidh? Watuambia wenyewe kwamba huu mwezi kila ukikamilika waathiri akili ya mwanadamu. Mwezi ukikamilika waathiri akili ya mwanadamu, na ndio ukaona wewe taamali sana, ugomvi mwingi wapatikana katika ayyamul bidh, kwa sababu mwezi umekamilika. Yani kila mmoja huwa na harara, kila mmoja mkali, kila mmoja pressure iko juu. Ule mwezi una athari sana kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukaambiwa siku zile sisi tufunge ili tuweze tahdiatul a'sab, tutulize vile viungo, tutulize ile spidi ya damu. Siku mwezi ukiwa umekamilika, damu ya mbio zaidi, damu ya chemka zaidi. Sasa tukaambiwa tufunge ili damu yako iwe chini. Na ndio ukaona mara nyingi ni nadira ukakuta watu wamegombana Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile circulation ya damu huwa ienda kwa namna itakiwao, haiendi mbio. Kadhalika kuna vidudu ambavyo kwamba haviwezi kuishi wiki bila, ukiviweka na njaa lazima vife. Kwa hiyo wale ambao wafunga Alhamisi na Jumatatu, vile vidudu wanaviua, kwa sababu haviwezi kukaa siku 4 mfululizo bila kukosa chakula. Kwa hiyo kila ukifunga Jumatatu hujakamilisha siku 4, ukifunga Alhamisi hujakamilisha siku 4, nao waviua. Kadhalika kufunga kwa ua sumu ya mwili. Wajua hivi vyakula, haswa hivi vyakula imitation vya kutengenezwa, vinaleta sumu mwilini. Kwa hiyo tunapokula hivi vyakula, ile sumu haiyayuki ndani ya mwili ila kwa kukaa na njaa. Ukikaa na njaa waiua ile saumu. Kadhalika kufunga husaidia ile maida, ile mashine ya kusaga chakula, kama kuirefresh ile mashine ya kusaga chakula kwa muda ule ambao kwamba wewe umekaa huli chakula chochote, ni kama ile mashine waipumzisha, ni kama generator. Uangalia ile generator ukilizima, au gari ukiizima, au chombo chochote cha kutembea, AC, feni, huwa umeipumzisha, ukiiwasha yaja na nguvu mpya.
Kwa hiyo na hii mashine ya chakula pia, na ndio ukaona ni bora mwanzo tuanze na tende, kwa sababu tende ni sari'ul hadhmi, ni haraka kufanya digestion. Kwa nini? Kwa sababu ile mashine imepumzika sasa, huwa haiko kwenye movement, imerelax. Usianzishe kazi kwa spidi, tafuta kitu ambacho ni laini kidogo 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 mpaka izoee. Kwa hiyo wale wanaofunga siku zote huwa ni tabu kupatikana na matatizo ya matumbo, tumbo kuuma, kwa sababu wale wanaokula sana kila siku kula kila siku kula, ndo utakuta mara alsa, mara sijui nini, mara sijui nini. Lakini wale waliozoea kufunga, kwa sababu mashini yao yenda kwa system ambayo kwamba ni mzuri zaidi, system ambayo kwamba ina afya njema. La mwisho, kadhalika huku kufunga katika faida ya kitiba hupunguza cholesterol, hupunguza damu pressure kupanda juu, hupunguza sukari. Sukari kama ya kushuka haishuki bila mipango, sukari kama ya kupanda haipande bila mipango. Huye, kila kitu kiweka level. Afungao mara nyingi, ila wenye sukari watakiwa kabla ya kufunga wawapitie matabibu, wawaulize ili wajue ile sukari yake, je, aweza kukaa na njaa au hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida ya saumu duniani kimwili na kiakhira insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu